Nakwaje ndugu zangu wa YouTube, nashukuru sana kwa mara nyingine tena tunakutana pande hizi bana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kama hivyo hai tunaendelea na ni siku nyingine. Nashukuru sana kwa msaada wenu na kuzidi kuona mna subscribe na mnazidi kuifanya channel yangu zidi kukua zaidi. Asanteni, bila nyinyi si unajua bwana hatuwezi kwenda popote. Sasa kwa siku ya leo nikaona niwaleteni somo moja ambalo ni muhimu sana kwa mtu anayepiga gitaa anajifunza muziki. Siku zote tunakuwa tunafundisha mtu na unafanya mazoezi tu mkono wa kushoto na ufanyie mazoezi mkono wa kulia. Sema katika kupiga muziki mikono yote inatakiwa iwe na uwezo sawa sawa, iwe inaweza kucoordinate, yani kuwasiliana, kwa sababu unaposhika hapa na mkono wako inabidi tena upige nyuzi ile pale uliyoshika. Kwa hiyo kuna mazoezi mara nne ya mwanzo nataka nikupe uweze kufanya mazoezi kuhusu mkono wa kulia. Zoezi la kwanza ni zoezi la arpeggio. Arpeggio au unaweza kuita picking style, ambayo unaweza kupiga katika style naina kwa na piki tu au sabana. Sasa zoezi ambalo tukulifanya, kidole hiki hapa cha kwanza tuseme ndio namba 1, alafu cha pili namba 2, namba 3, namba 4, alafu namba 5. Kidole hiki kidogo mara nyingi unakuwa kitumii, mara nyingi unakuwa unakiweka chini yani. Mara nyingi muda mwingine unakiinua, sema mara nyingi inatokana na style na nyimbo. Sema ukitaka kufanya mazoezi vidole vilivyobaki hivi, hakikisha kwamba kidole hiki kiko chini. Alafu kitu kingine atakachokifanya ni kwamba kidole hiki cha pili lazima kishike nyuzi ya kwanza, alafu kidole cha tatu nyuzi ya pili, kidole cha nne nyuzi ya tatu, alafu kidole gumba kinakuwa kinapiga hii hapa nyuzi ya sita, ya tano na ya nne. Alafu hizi hapa vidole vingine vilivyobaki vinakuwa vimeshikilia. Kwa hiyo unakuwa unashikilia hivi, na jinsi nilivyoshikilia na shape ya hapa, yani sijashika kwa hivi, sema kama ndani hivi. Kwa hiyo zoezi la kwanza, kwa hiyo unakuwa, kwa hiyo kumbuka majina, namba ya strings tunaanza ya chini. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tunahesabu kwanza hii. Kwa hiyo unaposema namba utakuwa unajua nyuzi gani naongelea. Nikisema namba 6 ndio hiyo. Namba 5, namba 4, namba 3, namba 2, namba 1. Kwa hiyo zoezi letu la kwanza, kumbuka kuweka kidole kidogo chini, alafu hapa kinafuata, kinashika ya kwanza, ya pili, ya tatu hivi. Sasa zoezi la kwanza, huku usishike chochote, huku usishike chochote. Unapiga hii hapa, kidole gumba kinapiga 6. Alafu unakuja, unaona hapa, unaona jinsi unafanya. Nilivyoshikilia nafanya. Kuna piga 6 3 2 1 6 3 2 1, 6 3 2 1, 6 1 2 3. Kwa zoezi la kwanza ni, alafu rudia tena. Sasa hivi unaanzia chini. Sorry. Kwa hiyo huku unaweza ukashika ni yani nyuzi zisilio, naona fanya. Kwa hiyo kitu kingine ambacho unaweza kukifanya ni kwamba unapiga hapa ya kwanza, ya Sita, alafu naenda kwenye hapa ya tano, alafu naenda kwenye nne, alafu kianza ya sita tena unabadilisha. Sasa hivi unaanza chini, alafu naenda ya tano, naenda ya nne. Unaona kidole hiki bado kiko chini, ndio kinakupa balance. Kunaenda ukienda faster. Na kusema kwa sababu sasa haraka, hata kama unaangalia TV upo ndani unaweza tukawa, alafu baadaye unaanza kwa chini tena. Kama ushindosha kama kodi tuseme kama C D minor, tuseme C G D minor alafu F. Unaona? Kwa hiyo hapa kidole gumba kinakuwa kinaenda kwenye kupiga kwenye root ya kodi. Kama C inaanzia hapo. Hapo kinakuwa kwenye root. Kwenda kwenye G kinakuja juu. Alafu kwenda kwenye D unaanza kwenye hapa ya nne. Sema hivi hapa vibadiliki, vinabaki pale pale kwenye kodi zote. F au kwa chini. Sawa. Na hapo ndio sasa unakuanza ya chini na kwenda juu. Kwa hiyo ndio zoezi la kwanza tukulifanyia mazoezi. Zoezi la pili ni kutumia vile vile kama nilivyosema, hivi vidole hivi vinakuwa unavichukua kwa juu, una plug kwa juu kwa pamoja kama hivi. Kama unashika hivi unakuwa unafanya kitu kwa chini kwa pamoja. Viko ndani afu vinakuja kwa pamoja, vinaingia tena pamoja. Unaona unatoa afu unaviingiza. Zoezi hapo muhimu sana, unatumia tena katika style ya jazz. Kwa style hii unaweza ukatoa kidole, unaweza kukitoa chini. Sema unavuruga unakirudisha chini. Kama unavyoona pale kinarudi chini tena. Kuna kwa tunafanya mazoezi. Kwa hiyo hapa ndio unakuta kwenye ile progression C G D minor F. Kama sasa natumia ile style ya inakuwa oh. Ah. Kwa hiyo hapa ndo unakuwa unafanya mazoezi tu, unakuwa vidole vitatu hivi vinaweza kuingia ndani ya strings. Ndio hasa ukiwa unafanya style hii kama kwenye C, hii hapa kidole gumba kinakuwa kinapiga kama ya bass, alafu vidole vilivyobaki ndio vina unaweza kama unapiga chini. Koni yapo style ya pili. Style ya tatu ni ya kustrum. Yaani hii hapo unakuwa Chaka chaka chaka. Hii hapa ni hivi tu yani. Hapa natumia kidole gumba, unapitisha kwenye nyuzi zote. Yaani hapa haubadilishi kitu, chaka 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 chaka. Unafanya mazoezi tu. Alafu kuna naona. Kwa hiyo hiyo hapo ndo zoezi la tatu ambayo inabidi ulifanyia mazoezi, ni kustrum tu. Hasa na katika kila zoezi kuna mazoezi tofauti tofauti. Tuseme kwa mfano katika ile pale picking kuna style tofauti tofauti za kupiga. Sema ile pale ndio ya kwanza ya msingi. Hata hii hapa kuna style tofauti tofauti. Kuna unaweza kuja sema yani kisha ya kwanza ya ndio mwanzoni. Alafu hata hapa ya kustrum kuna style kibao. Sema hapo ndio rahisi kutokana na kuna tapo chaka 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 chaka. Ukizoea hizi hapa tatu, kwa mazoezi mengine style zingine unakuwa unajengea kutokana na hizi hapa za tatu za kwanza ndo muhimu. Nyingine ambayo ndo ningesema yenyewe inakuwa kwenye mkono wa kushoto. Unaona kama nikipiga, sorry. Unasikia kama tenjeket tenjeket, kama na nasimama. Sema kwa mkono hapa sisimame, naendelea. Kwa hiyo pale style hapo na kuna kwa kama na mute naenda. Na mkono sipigwe. Kuna una cha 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 hapa kwenye sina kunaenda cha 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 cha, lakini kwa mkono wako nakuwa tena. Unaona? Kwa hiyo hilo hapo ndio zoezi la tatu kwa ajili ya kustrum, kufanyia mazoezi na comment kwa chini pale kusema ulipofikia nijulishe, na kama utakuwa unafanya fanya mazoezi usiogope kunijulisha, au naweza nikaweka namba ya WhatsApp kama unataka mawasiliano ya mimi na wewe tu, kama kuna kitu ungependa kujua zaidi, vile vile tunaweza tukawasiliana nikakupa mafundisho. Sema kwenye mkono wa kulia fanyia kwanza mazoezi haya. Na kitu kingine ningependa niseme ni kwamba ni vizuri sana kujifunza open chord na bar chord, ambao kuna mafunzo nimeshayaweka, unaweza kaangalia jinsi ya kupiga kodi za mwanzo hizi za open chord kama hizi hapa, afu na bar chord. Utofauti kwa kwamba una bar chord zinakusaidia katika mambo ya kumute kama oh. Unaweza chord ukaikata yani. Sema kwa hizi hapa open, sorry. Huwezi kuikata kwa sababu kuna nyuzi zingine hujashika zinaendelea kulia. Kwa hiyo ndio maana unajifunza jinsi ya kupiga open chord. Tuseme kama A minor, alafu lazima ujue kuipiga kwenye bar chord. A minor ile ile. C unaweza kaipiga kama hivyo, alafu kaipiga kama hivyo, au kaipiga hapa. Sababu kwa style kama ile kuna zingine.
Zinalia sema nikipiga hapa na uwezo wa kuishika na kuiachia, kuishika na kuiachia kwa sababu ya bar chord. Na jinsi ya kupiga bar chord nitaweka fundisho hapo chini, ni rahisi sana. Kwa zoezi hili ndo naishi hapa. Nashukuru sana, zidini kufanya mazoezi, zidini kucomment na kushare na kusubscribe ili nizidi kuwaleteni mafunzo tofauti tofauti. Kama kuna funzo maalum ambao ungependa kujifunza, basi niambie vile vile, nitalianika hapo kwenye channel yangu ili tuzidi, tunajua, kukua zaidi. Nashukuru na asanteni. Bye.